Kuna binti moja ni mtoto mdogo, ni ana miaka kama 20 hivi 21.
Mm. Ndio.
Alikuwa katika uhusiano na wanaume watatu.
No.
Mmoja alikuwa anaishi naye. Alivyokuwa anaishi na mwanaume mmoja, kumbe kuna mwanaume mwingine ambaye kampeleka nyumbani kwao kwamba anataka kumuoa, na kweli huyo mwanaume nasikia akamtolea mpaka mahari.
Akaonekana. Mm. Mm.
Akaja akabeba ujauzito. Alivyobeba ujauzito, ehe, alivyobeba ujauzito, kuna mtu akaenda kumtonya yule mwanaume anaishi naye.
Akabeba wa mwanaume mwingine.
Kuwa makini na huyo mwanamke unaishi naye, huo ujauzito sio wako.
Mm. Eh.
Na mama yake huyo binti anajua mchezo mzima mchafu ambao anaofanya binti yake.
Yake.
Kwa hiyo wewe kuwa makini. Maskini kijana watu, kumbe alishajua ule ujauzito na yeye ni wa kwake, kwa sababu Yesu ndo anaishi naye.
Kwake. Eh, kaanza kulea.
Kaanza kununua mpaka vitu, kanunua beseni sijui, kanunua vi baby show, kanunua vitu vingi vingi kwa ajili ya maandalizi ya kijacho.
Yana eh.
Umeona?
Mm.
Mwisho wa siku ile binti kaenda kwao. Alivyoenda kwao kakaa kama siku 2, karudi. Kurudi yule mwanaume akawa anamuuliza, hivi ujauzito ni wa nani? Anamwambia wa kwako. Kweli eh, wa kwako. Una uhakika? Ndio, ujauzito wa kwako. Mwanamke mkavu, unajua mkavu.
Mm. Wala pepesi.
Eh.
Na wampepesagi, mna roho ngumu nyie.
Ehe, akaambia huyu ujauzito ni wako. Eh, ujauzito ni wako. Yule mwanaume akamwambia sawa. Zimepita kama siku 2, mwanaume mmoja akamwacha, akabaki huyo ambaye anaishi naye na huyo ambaye ndo anataka kumuoa.
Alitoa mahali na aliyetoa mahali hizo.
Mungu si Athumani, ikaja ikatokea msiba sehemu, yule anaishi naye kaenda msibani na yule ambaye anataka kumuoa kaenda msibani, kumbe ni watu wanaofahamiana,
Mm. Eh. Wamba wanafahamiana.
wanafahamiana, ila walikuwa hawajui tu kama mwanamke wao ni mwanaume.
Mmoja.
Sasa huyu anaishi naye, kumuita, kumtambulisha kwa mwenzie, yule akakubali, akamwambia sawa. Alipoondoka yule mwanamke akashtuka, lakini yule mwanaume sasa aliyemtolea mahari, bwana harusi ndo anatambulishwa.
Ah, sasa anayetambulishwa yupi? Aliyetoa bwana harusi aliyetoa mahali, yaani kwamba yule mwanaume ambaye anaishi naye anamtambulisha, bwana, huyu ndio mke wangu naye ishi naye.
Eh, eh.
Alafu mama ambaye ambaye ni mke halali, yaani
Hapo hamna halali kwa sababu hamna ambaye ameoa.
halali halali ni yule ambaye tayari kashaonekana kwa wazazi wake, kashamlipia kila kitu.
Mm. Hiyo sio halali Ngoso. Yaani halali ni kwamba wameshafunga ndoa, iwe ya msikitini au kanisani.
Eh. Ah, sawa.
Hapo ndo utasema halali, mke wake halali.
Mm.
Umeona? Wakakaa wanaume wawili, tunajua nyewe wanaume bwana, wakakaa wakashauriana, tumbane.
Mm.
Kumbana, ikabidi amwambie ukweli yule anaishi naye, ujauzito sio wako.
Aseme wanani wale jamaa ambaye hajatoa mahali.
Akamwambia wewe aliyetoa mahari akaambiwa ujauzito wako, kwa sababu sikashatoa kila kitu kwao, anataka kuolewa binti.
Aha. Eh, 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 eh.
Akamwambia ujauzito wako, lakini na wewe ndugu yangu, akamwambia sasa yule mwanaume, kuwa makini, inawezekana hata wewe ujauzito sio wako.
Eh. Aka.